Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakwenda kukufundisha vitu ambavyo sisi tunaviita madini. Na madini haya yanakusaidia sana kwenda kufanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali. Skills na taaluma zipo nyingi sana. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza kidogo kidogo kwa dakika 50, dakika 20, kadri Mungu atakavyotujalia, ili kuweza kukusaidia wewe uweze kupata haya madini ya kusaidia kufanya kazi na kuongeza thamani kwenye eneo lako la kazi. Leo madini haya yanakwenda kugusa sehemu kuu sana ya maisha yetu, inaitwa sehemu ya lawama. Nitakufundisha namna ambavyo lawama imekuwa ikishikilia au imekuwa ni kizuizi cha mafanikio yako kwa kila kitu ambacho umeshindwa kufanya vizuri, na hasa unapofikia hatua ya kuweka kumlaumu mtu, kulaumu mfumo au kulaumu kitu chochote kwamba kimekusaidia wewe au kimekusababisha wewe uwe hivyo ulivyo. Karibu sana uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili uweze kuona na kujifunza namna ya kuepukana sasa na hizi lawama na namna nzuri ambavyo itakusaidia. Hata ingeishia hapa video, na hakika umeshajifunza kitu kwamba hautaki kumlaumu mtu, hautaki kushikilia lawama kama sehemu ya nafsi yako ya kukuongoza wewe kufanya chochote unachokifanya. Ni kwamba hakuna mtu, hata wewe mwenyewe unayeniangalia na kunitizama hapa, hakuna kitu umewahi kufanikisha kwa sababu ya kumlaumu mtu, kwa sababu ya lawama. No success has come from blames. Yaani huwezi ukapata mafanikio kutokana na lawama. Kwa sababu ulimlaumu mtu fulani, hakufanya kitu fulani, au amesababisha wewe usifanikiwe kitu fulani, basi ukafanikiwa. Assess na angalia mafanikio yote hata madogo ambayo umewahi kuyapata ni juhudi zako mwenyewe, haijawahi kutokana na lawama. Sasa kama haijawahi kutokana na lawama, hauna sababu yoyote ya kumlaumu yeyote au chochote kwenye misingi yoyote ambayo tunaishi. Kwa taarifa yako tu ni kwamba lawama, ukimlaumu mtu yoyote au ukiweka chochote mbele kama lawama, umehamisha umiliki wa mafanikio yako kwenda kwa kile kitu ambacho umekilaumu. Nilijifunza hii kwa kutumia maumivu makubwa sana, kupitia maumivu makubwa sana. Nikajifunza. Tulikuwa tuna bosi wetu zamani, alikuwa mkali sana ofisini. Wakati mimi nafanya kazi ya kuajiriwa. Kwa hiyo nilikuwa na bosi mkali sana. Nilipokuwa kila akikasirika, hata kazi tunayoifanya hatuelewi. Tunamlaumu yeye tu, bwana bosi mkali sana, tunalaumu, tunalaumu. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri au kufanikisha jambo lolote ambalo tulikuwa tunalifanya. Kumbe tulikuwa hatufahamu kwamba ukimlaumu mtu umemkabidhi mafanikio yako au mafanikio ya lile jambo ambalo unakwenda kulifanya. Mimi nilivyogundua kwamba kila nikilaumu sifanyi vizuri, nikaamua kumbadilisha yule bosi ukali wake na maneno na matusi, kila anaposema na kutukana, mimi nikabadilisha kwamba kama vile nasikiliza redio. Sasa redio nasikiliza inatukana pale, itanikera nini? Alafu kwa hiyo ile huwezi kujibizana na redio, hata ukijibu haikusikii. Na ndivyo ilivyokuwa, alikuwa akikasirika, hata ukimsemesha hakusikilizi. Anaongea mwanzo mwisho, anakutukana mwanzo mwisho. Sasa ukitoka pale umebeba lawama, umebeba, umenuna, umechukia, umejisikia vibaya. Ukienda kufanya kitu chako hakitokei vizuri. Lakini aliyekuwa anapoteza sio yeye, ilikuwa ni sisi. Hatufanyi vizuri kwenye maeneo yetu, hatufanyi vizuri kwenye kazi yetu, kwa sababu tukikutana tu tunaanza kujadili namna ambavyo tulivyo tunaambiwa. Mwisho wa siku kumbe tumemilikisha mafanikio ya hata kile kidogo tulichokuwa tunakifanya. Na nimeona hayo yakitokea kwenye maeneo mengi sana. Kuna watu wanawalaumu wazazi wao hawakuwasomesha, wamewakabidhi mafanikio yao kwa sababu tu mzazi hakupata nafasi ya kukupeleka chuo kikuu. Unasema mimi ningekuwa nimesoma chuo kikuu, ningekuwa nimefanikiwa sana, ningekuwa nimesoma mpaka degree, ningekuwa nimefanikiwa sana. Niko hivi nilivyo kwa sababu sina degree, kwa sababu mzazi wangu hakunipeleka chuo kikuu.
Anamlaumu mzazi wake kama nini. Hajui kwamba amekabidhi mafanikio yake kwenye hiyo lawama. Amekabidhi mafanikio yake kwa wale wazazi anaowalaumu. Kuna watu wanawalaumu mabosi wao. Bosi mkali sana, bosi msumbufu, bosi hivi na hivi, bosi anafanya, ni lawama kutwa, ni lawama jioni, lawama asubuhi. Mwisho wa siku hata ile kazi ndogo aliyopewa hafanyi vizuri. Kwa hiyo nimekuja kufika hatimia kwamba lawama ni kizuizi cha mafanikio yoyote ya mtu yeyote. Kwa sababu ukiitaka lawama, mtu ukitaka kulaumu, lawama zinaonekana yani kawaida kabisa. Ni rahisi sana kumlaumu kila mtu. Lakini mimi binafsi nimejifunza namna ya kuondokana na lawama. Ili niondokane na lawama, nimekuwa na utaratibu wa kutafuta dhahabu iliyoko ndani ya yule mtu unayefanya naye kazi. Wanadamu kama mwanadamu, mimi ninayeongea hapa na wewe unayenisikiliza, kila mmoja wetu ana mapungufu yake na anajijua. Na mapungufu kwa bahati mbaya ndio huwa yanaonekana zaidi kuliko mafanikio. Kwa hiyo mapungufu ni mengi sana. Kwa hiyo mapungufu yangu yakikupelekea wewe kutokufanya vizuri, unaweza kana labda ni sauti, labda ni background music, ikawa ni mapungufu, unaweza hadi usisikilize huu ujumbe mzuri wa kukusaidia kuacha kulaumu na kuacha kuweka lawama kwa kitu chochote kile ili ufanikiwe. Unaanza kulaumu tu, oh, mziki uko sauti ya juu, au unalaumu sauti haisikiki vizuri au chochote kile. Lakini hakikisha acha kulaumu. Sikiliza huu ujumbe. Ukiacha tu kulaumu unapata kitu, na ukipata kitu kinakupelekea kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo angalia message, angalia unachokipata, tafuta dhahabu iliyoko ndani ya kitu. Wale ambao wanachimba dhahabu, mimi bahati nzuri nimetokea Geita ambao ni mgodini. Kuna migodi mingi sana mikubwa na midogo. Tunaona hata ile migodi mikubwa, wanapotafuta ile dhahabu wanapata malundo ya michanga, si ni malundo neno sahihi, lakini ni vile vifusi ni vingi sana vya mchanga, alafu dhahabu naamini wanapata kidogo sana. Lori zima lenye kifusi, inawezekana dhahabu haijaza hata kikombe cha lita moja, hata nusu lita inawezekana isijae. Lakini kwa sababu hawatafuti vifusi, wanatafuta dhahabu, hawajawahi kuchoka. Japokuwa vifusi wanaviona na wanavivuka na wanaenda mbele. Yaani kwa maana kwamba vifusi ndio hizo lawama jamani. Na dhahabu ni kile kitu kizuri kilichoko ndani ya mtu ambaye unafanya naye. Awe mzazi wako, awe bosi wako, awe msimamizi wako wa kazi, awe supervisor, awe mtu yoyote ambaye unafanya naye, ndani yake kuna dhahabu. Na huyo huyo mtu ana kifusi. Sasa vifusi huwa ni vingi sana. Yaani viko nje nje. Kwa hiyo kuona kifusi mbona ni rahisi sana. Lakini kuiona dhahabu unahitaji upitie mchakato wa kuchuja na kuchenjua na hatimaye ukachome ili uweze kupata dhahabu nzuri. Usafishe ule mchanga. Usiruke. Asijasema muoverlook, yani uruke kifusi, a. Pita kwenye hicho kifusi. Pita kwenye hizo lawama. Alafu ndani yake tafuta dhahabu. Ukiipata ile dhahabu ukakaa nayo, ukaiweka ndani yako, ukaitumia, itakuongezea thamani. Dhahabu siku zote ina thamani. Ukiitunza hata miaka 10, kuna siku itakulipa. Lakini kifusi, ndugu yangu, ni vingi sana. Yaani achana na vifusi, achana na lawama. Lakini ukikaa kwenye kifusi ukaacha kutafuta dhahabu, utakaa humo na hatutakuona. Kwa maana kwamba umekabidhi mafanikio yako kwenye kifusi. Umekabidhi mafanikio yako kwenye lawama. Acha kulaumu sana. Acha kukaa kwenye lawama. Sisi tumejifunza haya kwa maumivu makubwa sana. Unapomleta mtu, thamani ya taasisi yoyote au biashara yoyote huwa ni watu. Lakini watu hao wanakuja na vifusi na dhahabu.
Sasa ni wewe mwenyewe unachagua. Una focus kifusi au unachagua una focus dhahabu. Unaangalia lawama mapungufu yake au unaangalia kitu kizuri kilichoko ndani ya mtu. Jitahidi sana kuwa mtu ambaye unachimba kile unakitafuta na kukisafisha. Kile kitu kizuri kilichoko ndani ya mtu, ukitumia kile iwe nguzo ya kukupeleka kwenye mafanikio. Nikija kwenye mifano mbalimbali, iko mifano mingi ya watu ambao wameshindwa kufanya vizuri kwa sababu tu ya kulaumu mazingira au kulaumu watu au kulaumu mifumo au supervisor walioko juu yao. Kuna mtu anakuwa yuko mahali fulani anafanya kazi ofisini kama hapa, lakini anasema mimi sijafanya vizuri kwa sababu bosi wangu fulani ndio anayenibania. Yawezekana kuna ukweli, lakini mimi nasema usikae hapo, kipite hicho kifusi. Ukikaa tu hapo umemkabidhi mafanikio yote huyo bosi wako, kwa sababu umepata mahali pa kuegemea. Ukiulizwa kwa nini hujafanya, unasema kwamba bosi wangu unajua mimi sijafanya vizuri kwa sababu bosi yetu ni mnoko, bosi wetu yuko hivi, anasumbua, anafanya hivi. Mwisho wa siku mafanikio yako yote ya idara, ya kukua kitaaluma, ya kufanya vizuri kwenye eneo fulani, unakuwa umemkabidhi huyo mtu wewe bila kujua. Kwa matokeo yake ni kwamba haufanyi vizuri, na ni kwa sababu una kisingizio cha ukweli. Usinielewe vibaya kwamba nasema hakuna wanaofanya vibaya, kwamba hakuna lawama. No, zipo zimejaa, yani kwamba ni kifusi, zinaonekana juu kwa juu, nje tu. Lakini wewe kama mtu chagua sasa, unakaa kwenye kifusi au unatafuta dhahabu? Unakaa kwenye lawama ili ukabidhi mafanikio yako yote mle ndani, kwa sababu hamna mali mle. Mali iko kwenye dhahabu. Chenjua, safisha, fanya unachotakiwa kufanya mpaka upate dhahabu iliyoko ndani ya mtu. Ukipata ile ndo strength, ndo ukubwa wa kuweza kufanya kitu cha ajabu katika mafanikio. Ukiunganisha dhahabu yako, ukaunganisha dhahabu ya mwenzio, inakuwa dhahabu kubwa kuliko yako peke yako. Ukaunganisha na ya mwingine watatu, mkiwa 10, mkiwa 100, dhahabu yenu inakuwa inaonekana, inakuwa visible. Inaanza kutoka kufukiwa na kifusi, inaanza kuonekana. Lakini wote, kila anayekuja anajichimbia kwenye kifusi cha bosi wake, kwenye kifusi cha mtu mwingine, wote hamtaonekana hata kama mko 100. Na mafanikio yako hayataonekana kwa sababu kifusi ni kingi kuliko watu 100. Kwa hiyo mimi kifusi napoongea hapa namaanisha lawama zile ambazo au mambo mabaya ambayo unaweza ukatendewa na mtu yeyote aliyeko mbele yako. Ukichukua ile kwamba anakuzuia wewe, labda ni mwimbaji mzuri sana, unaamini kwamba kuna mtu mahali fulani anazuia wewe usiimbe vizuri. Ukiamini tu hivyo, hautakuwa mwimbaji, yani hautatoka. Lakini ukiichukulia ile hali kama sehemu ya inspirations, sehemu ya motivation, kitu ambacho cha msukumo cha kukupeleka mbele, unaacha kukichukua kama kizuizi, unakichukua kama msukumo. Hicho kitu cha kukufanya ufanye vizuri, unafanya kwa hasira ya kutaka kufanya vizuri, sio hasira ya kutaka kumuumiza. Ni hasira ya kutaka kufanya vizuri, umthibitishie kwamba inawezekana, pamoja na kizuizi chako, pamoja na malawama yako, pamoja na shida zako zote, pamoja na vifusi vyako kuwa vingi, dhahabu inaweza nikaiona, mafanikio ninaweza kuyaona. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wasikae kwenye lawama, kwa sababu lawama inabeba mafanikio, inazuia kabisa mafanikio yote yasitokee. Jaribu tu kurudi nyuma ya maisha yako yote. Kama uliwahi kulaumu serikali, umewahi kulaumu mifumo yoyote, umewahi kulaumu mamlaka yoyote, umewahi kulaumu chochote kile mbele yako, kama ulifanikiwa.
Blames inamaanisha, mimi siongelee maandamano, naongelea blames, yale lawama. Hakuna lawama inaweza ikaleta mafanikio. Hiyo nimeshalithibitisha. Kwa hiyo kwa maana kwamba haiwezi kuleta mafanikio lawama, kwa nini nikae na laumu? Sasa kwa nini nilaumu mtu? Kwa hiyo ni vizuri sana ufahamu hivyo. Na ukishafahamu hivyo, ukae na uwezo wa kuweza kufocus. Kuna lawama zingine ziko very tricky, ziko very tricky kwenye maisha ya mtu. Na ziko kwa mbali, unaweza ukaziona kwa mbali sana, lakini tayari inakubebea mafanikio yako na inachukua yote na unabaki bila mafanikio. Na hii lawama ya mbali, nikutolea mfano wa mteja wangu mmoja ambaye tumefanya kila tulichofanya kuweza kumsaidia kufungua biashara. Amekwenda amefungua biashara kwenye sehemu nzuri sana. Lakini wakati tunafika tu ndo tunataka tuanze kazi biashara pale, yeye akaanza kutamani sehemu nyingine ambako hatujafungua. Akasema tungefungua mahali pale, nadhani tukiwa wakubwa tufungue na huko. Nikamuuliza, nini hiyo hali umeitoa wapi wakati hapa hujafanikiwa? Kwa sababu ninafahamu hiyo hali na hiyo aina ya fikra ikikaa kwenye kichwa chake, akikutana na changamoto yoyote kwenye hili eneo, ataanza kulaumu hili eneo, ataanza kuona lile eneo la pili ndo zuri zaidi. Kwa hiyo kuna watu hata wako kwenye mahusiano, ameingia kwenye mahusiano kwa anatamani kweli, alafu akishafika tu anaanza kutamani ya nje mahusiano mengine, kwamba ningekuwa na yule bwana, mbona ona anaendesha gari nzuri, ona anafanya hivi, alafu anaacha kujenga hapa ambapo ndo kuna gari zaidi hata ya ile, ambapo angejenga taratibu kwa kuacha kuona mapungufu, akaona dhahabu iliyoko ndani. Baada ya muda angekuja kuona mafanikio makubwa. Kwa hiyo kuna lawama ambazo zimebeba mafanikio yetu ambazo ziko kwa mbali na very tricky kiasi kwamba unaweza usizione ukitumia kawaida. Lakini hizi lawama ndogo ndogo ambazo ziko kwa mbali zimebeba mafanikio yetu na zimeficha na zimezuia watu wengi sana na wananisikiliza usifanikiwe. Na ukiangalia kwa sehemu kubwa ya nini, kwa nini haujafanya vizuri eneo lilopo, utakuta kuna namna. Kama hujalaumu mtu, basi umesema umelaumu mtaji. Kwa sababu kuna mtu anakuta analaumu mtaji. Sasa mimi sina mtaji ndio maana sijafanya vizuri. Haongei kwa maana ya kutaka kupata, anaongea kwa kulaumu kwamba hana mtaji. Kwa hiyo ameukabidhi mtaji mafanikio yake. Yaani mtaji unakuwa ni kizuizi cha yeye kufanya vizuri. Kwa sababu mtaji sasa inakuwa ni sehemu ya lawama. Kwa hiyo kila ukimuuliza kwa nini hujafanikiwa? Mtaji sina. Mtaji sina. Mtaji inakuwa ni kificho. Ni sehemu ya kujificha. Unakuwa umeficha mafanikio yako mle ndani ya mtaji, alafu huwezi kuyatoa humo ndani ya mtaji. Umekabidhi mafanikio yote kwenye mtaji, alafu umeacha kuangalia elementi zingine nyingi ambazo zingekufanya wewe uweze kufanya vizuri. Kuna somo nimefundisha haiba. Nikasema haiba, personality, ni mtaji zaidi ya fedha. Kwa hiyo ukuta mtu analaumu mtaji kwa maana ya kukosa fedha, anasahau kwamba kuna mtaji unaitwa personality, unaitwa haiba. Hawezi hata siku moja kuijenga haiba yake. Kila ukimuuliza anakwambia sina hela. Kwa nini hujafanya? Sina hela. Sio kwamba tatizo la kukosa fedha limekuwa ni kawaida. Yeye amebadilisha tatizo lile kuwa sehemu ya lawama na kificho cha kujifichia ili asifanikishe kile anachotakiwa kufanya. Na hii inakuwa ni kwamba sasa mtaji ule au fedha zile zinakuwa zimebeba mafanikio yake yote na hatima yake ya maisha yake yote. Ndiyo maana nasema hautakiwi kuchukulia lawama kama msingi wa chochote unachokifanya. Hautakiwi kulaumu chochote. Ukilaumu tu umekabidhi uliyemlaumu au mazingira unayoyalaumu mafanikio yako. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wasifanye hivyo. Ni vizuri sana wasifanye hivyo. Kuna vitu vinakuja kila siku kwenye maisha yetu. Kila siku tunapambana na changamoto moja baada ya nyingine. Ikija ni kweli utaumia. Sikatai mtu kuumia. Ikija utajisikia vibaya. Hata mimi huwa najisikia vibaya. Mtu akinitukana naweza nikajisikia vibaya. Lakini siwezi kukaa hapo nikaanza kusema, unajua sijaenda nyumbani kwa sababu nilitukanwa leo. Yaani kutokutukanwa ndo sirudi nyumbani? Haiwezekani. Wewe umenitukana umemaliza. Mimi naendelea na maisha yangu. Kuna watu wanasusa hadi kurudi nyumbani kwa sababu alitukanwa na mzazi, au kwa sababu alitukanwa na ndugu yake, au msimamizi, au mlezi. Alafu anazuia mafanikio yote ya siku hiyo. Na mwisho wa siku, mwisho wa mwaka, mwisho wa kila kitu hafanikiwi. Kwa sababu amekabidhi mafanikio kwenye lawama. Lawama naiongea kwa urahisi sana hapa, lakini ninafahamu ilivyoniharibu, ilivyonipitisha kwenye magumu, mpaka kuja kugundua kwamba nitoke kwenye kulaumu, nitoke kwenye lawama, nianze kuishi maisha ambayo yanazichukulia lawama. Mtu akinifanyia chochote nasikiza kama nimesikiza redio, ndugu zangu. Yaani ukisikiza redio, tena redio hata ya kwenye simu au redio ya ukweli, hauwezi kujibizana nayo. Kwa hiyo nakusikiliza, nikimaliza nimenielewa, ndio nimekuelewa, lakini nikitoka hapo mambo yangu yanaendelea. Siwezi kukabidhi hatima ya maisha yangu kwa kukaa kukulaumu wewe. Haijalishi nafasi yako, haijalishi namna ulivyo, haijalishi mamlaka ulionayo, lakini hauna mamlaka ya hatima yangu. Mamlaka ya hatima yangu nayo mwenyewe. Kwa hiyo ninaweza kuamua mimi nikukabidhi, kwa maana ya kukulaumu wewe. Nikikulaumu tu maana yake nimekukabidhi hatima yangu yote. Lakini sina maana ya kwamba siwezi kuumia, siwezi kuumizwa, siwezi kusikia uchungu. Hapana. Ninasikia, lakini ambacho siwezi kuruhusu ni mimi kumkabidhi mtu hatima yangu kupitia kumlaumu, kwa sababu nafahamu na nimeshathibitisha kwamba yeyote unayemlaumu amebeba na amechukua hatima ya maisha yako. Inaweza ikawa ni mazingira tu unayoishi. Mimi naishi mazingira magumu sana, mimi naishi mazingira mabaya sana, mimi naishi mazingira ya aina fulani. Mazingira haya na kazi ninayoifanya hainiruhusu kufanya kitu kikubwa. Ukisingizia kazi yako, ukisingizia namna ulivyo ya kazi, kwamba hiki ndo kimepelekea mimi nisifanye vizuri, umekabidhi hatima maisha yako kwenye hicho kitu na hautafanya vizuri, kwa sababu tayari umeshapata justification, umepata mahali pa kuthibitisha kwa nini uko ulivyo, kwa nini uko hapo ulipo. Una mahali pa kuegemea. Unapo shift blame, unapokuwa umehamisha uwezo wako wa kuamua, ukahamishia kwa mtu mwingine ndo amue kwa niaba yako, wewe tayari umeshapoteza nguvu za kuwa mwamuzi, unakuwa mwamliwa. Kwa sababu mtu yote ambaye nitakayemlaumu kwa nini umenifanyia hivi, nikakaa na lawama ile, nimemhamishia nguvu zangu za kuamua, yeye ndo anakuwa anaamua kwa niaba yangu, kwa sababu nitategemea yeye afanye tofauti ili mimi nifanye vizuri. Na kuhakikishia hakuna huyo mtu duniani. Umepewa mamlaka, umepewa majukumu, umepewa kazi ya kufanya, una hatima yako mkononi, ishikilie. Usiruhusu mtu yoyote, mazingira yoyote, nafsi yoyote uikabidhi hatima ya maisha yako. Ukichukua huu mlango unaokuambia mimi, utaanza kuwa mpambanaji. Utaanza kupigana na mazingira yoyote ambayo yanakutana na wewe. Na ukiwa mpambanaji, mshindi wa lile pambano ndo anakuwa ametoboa. Ukimpatia mtu lawama, ukamlaumu yeye, umemkabidhi pambano. Tumefungwa Kwa sababu kocha hakumuingiza mchezaji fulani. Unatafuta tu mahali pa kuegemea, lakini kiukweli mmefungwa. Sasa badala ya kusema mchezaji fulani angeingia tungefanya vizuri, tathmini, acha kutafuta mahali pa kulaumu, tathmini yale mapungufu, yale matatizo ambayo mmeingia nao kwenye game. Pengine hamna wachezaji wenye ubora, pengine leo hamkuwa sawa sawa, pengine hamkupima afya za wachezaji, pengine kuna tatizo ambalo limekuja pale kama kizuizi. Ondoa kizuizi kile. Kama ni lawama iondoe, usiweke. Kama ni kizuizi kingine chochote kiondoe. Ukiacha kumlaumu mtu, ukiacha kutafuta mahali pa kuegemea kilawama, itakupa nafasi ya kufunguka, kuona na fursa zingine ambazo zitakuwa ni mbadala wa yale ambayo ungeyafanya badala ya kuegemea kwenye lawama. Nimeyaona akitokea kwenye maisha yangu mwenyewe. Siku nilipoacha kuwalaumu niliokuwa nawalaumu, ndio siku niliyopona. Sio kwamba wameacha kunifanyia. No, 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 no. Wanaendelea kufanya wengine wengi tu. Lakini kwa sababu sikupi nafasi ya kukaa kwenye hatima yangu, kwa maana kwamba sikulaumu, sikai na wewe kama lawama. Huwezi kunikuta nasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya mtu fulani, au kwa sababu ya mfumo fulani, au kwa sababu ya mazingira fulani. Hapana, mimi napenda haya mazingira nipambane nayo, niweze kuwa mpambanaji mzuri, niweze kufanya vizuri, na nitapambana kwa sababu watu wote tuko kwenye mazingira haya na sio peke yangu. Basi kuna mmoja kati yetu atatoboa, na mimi nataka niwe mmoja wao. Kwa hiyo naongeza juhudi, naongeza maarifa, naona na fursa zingine zilizoko nje sasa ya ule mstari niliokuwa nauona. Naanza kuziona fursa mpya, kwa sababu akili yangu haijabeba lawama, imefunguka, inachukua fursa nyingine mpya. Mwisho wa siku naona mpenyo. Mara nyingi sana kuna mahali tulikwenda kuomba vibali ya kufanya kitu kingine kimoja. Tumekwenda kuomba kile kibali, tukakataliwa. Tukaambia hicho kibali huwa hakiwezi kupewa na mtu binafsi kama wewe. Ni lazima iwe kampuni ya aina fulani. Na mimi sikuwa hiyo kampuni. Na akasema hiyo ndio utaratibu na ndivyo ilivyo. Lakini ningechukulia ile kama lawama, ndio ilikuwa imeishia hapo. Lakini nilichukulia kama changamoto ya kwamba nikamuuliza hakuna namna nyingine ya kufanya? Kwani hawa ambao wao wanapata wanatumia nini, wana nini? Mimi siye unayemtaka, lakini nilicho kibali nakitaka nifanye kazi yangu. Nikaongea naye kwa kutaka kumuelewa na kumuelewesha. Akasema mimi sina mamlaka, akanipandisha kwenye mamlaka nyingine ambayo ilikuwa ina mamlaka. Akanipandisha kwa sababu ya nafsi yangu haikukaa kwenye kumlaumu, nitataka kuelewa. Kwa hiyo kwa kutaka kwangu kuelewa, kufungua akili yangu kutaka kuelewa, akanipandisha kwenye mamlaka nyingine ili kanieleweshe zaidi. Ndio nikapata mpenyo kule. Kumbe yule wajua ana mamlaka hata ya kutengua hiyo taratibu. Akaenda akabadilisha, nikapata kibali, nikafanya kazi yangu na nikafanikiwa. Lakini ningemlaumu yule niliyekutana naye. Kuna watu mmewahi kwenda kukutana, mmemlaumu hadi mtu tu wa kawaida kabisa, admin au secretary au mlinzi tu getini, amekuput off ukakosa huduma mahali kwa sababu ukamlaumu lawama zote, hapa fai pale, hapa fai, hapa fai. Kumbe ndani ungeingia kuna mafanikio yako, lakini umeishia kumlaumu mlinzi kwa sababu ya personality yake, kwa sababu ya namna jinsi alivyo, majibu yake, alivyokutreat. Umeona haujatreatiwa sawa, wewe ni mwanadamu. Sasa umelaumu taasisi nzima kwa sababu tu ya mahusiano yako mabaya na mlinzi au na staff yoyote wa aina fulani. Na kumbe ungechukua kama eneo la kujifunza kwamba hivi ina maana watu wote huku ndani wanajibu hivi. Hebu nimuone na mtu wa pili tuone. Hebu nimuone na mtu wa tatu tuone.
Nimuone na mtu wa nne, mpaka uhitimishe kwamba hapa sio kubezi kwenye lawama ya mtu mmoja kwa wakati mmoja imezuia mafanikio ya watu wengi sana. Lawama zimebeba mafanikio ya watu wengi sana na zinaondoka nayo mafanikio wao bila kujua. Jaribu tu kufuatilia vitu vingi ambavyo umepitia, msikilizaji na mtazamaji. Lawama imekuwa ni sehemu ya kukushusha morale, kukupunguzia hata ile hamasa ya kufanya kitu chako. Kwa sababu tu umefanya kitu kikakwama, basi aliyekukwamisha unamlaumu, unamkabidhi future yako yote. Kwa sababu umemwomba mtu mtaji, ni mume wako au ni mke wako, akakwambia sina mtaji, umemkabidhi, umemlaumu, umemkabidhi future yako yote. Kwa sababu umemwomba mtu fulani akusaidie kitu fulani. Kuna mtu tu ameomba labda kiatu cha kuvaa kwenda kwenye wedding, kwenye harusi, akanyimwa na rafiki yake kile kiatu, anaacha kwenda kwenye harusi nzima kwa sababu rafiki yake ambaye hata hahusiani na ile harusi amemnyima kiatu. Sasa hajui amekosa mafanikio kiasi gani. Yaani unamkabidhi huyo rafiki yako hatima ya harusi nzima. Hata hujui utaenda kukutana na nani, utaenda kufunguliwa milango kiasi gani. Lakini kiatu tu kimesababisha umemkabidhi rafiki yako hatima ya harusi yote na pengine hatima ya maisha yako yote. Mimi nashauri watu wasitumie lawama kama kigezo cha kukuzuia. Kisiwe kizuizi, lawama isiwe kizuizi, na msiikabidhi lawama, msimlaumu mtu yoyote kiasi cha kumkabidhi hatima ya maisha yako. Mafanikio hayapo kwenye hatima ya lawama, na lawama haiwezi hata siku moja ikakufungulia njia, inaziba, na sio tu njia, inaziba mpaka mafanikio yako yote. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana wakati mwingine, uendelee kuwa na sisi. Tunafundisha vitu hivi, ni vya msingi sana kukubadilisha. Naamini umejifunza, nenda kafanyie kazi. Asante sana.